Ni upi mwenye dini kwenye wakati huu? Mwenzako uko mbele yako, simu ikaite iko kwenye mfuko wake. Sikiliza vizuri. Maskini akatia mkono kwenye mfuko kuitoa simu kutaka kuitikia. Bahati mbaya ile kuitoa simu na kibunda chake cha shilingi 20,000 kikaandama kikanshopoka. Lakini kwa kuwa akili yake katika simu, basi huzungumza na simu maskini na kawa nenda. Na kuna mwanamume nyuma yake ambaye ni khamsu salawati. Hebu niambie hapo, atakuwa ni mtu wa dini? Amwambia Sheikh, Sheikh, alhamdulillah. Na sisemi akosekana kabisa, lakini hupatikana kwa nadhira nadhira. Tena kwenye ulimwengu huu tulionao, wakati huu tulionao, kibunda hiki cha shilingi 30,000 takiandika mguu, na hapo hapo kisha utoe simu na wewe huzungumza, hukupigiwa na yoyote, lakini waifanya nini? Hamujaona watu hao? Lakini hicho kibunda kilichonshopoka mtu takitukuompe mwenyewe. Ama ukirudi takwambia mke wake, mke wangu, alhamdulillahi rabbil alamin, leo nakwambia nikitoka msikitini nimepata zile waungwana, nimepata rizqul ghafla. Si rizqul ghafla, ni sarqatul ghafla, ni wizi wa ghafla. Rizqul ghafla. Mke wangu sio bwana, afadhali tusali jamaa. Mkweli alivyonena Mungu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, kibunda cha watu iko, wayarzuku min haythu la yahtasib, hukuruzukiwa umejepa.